Baada ya vuta ni kuvuta wiki jana, huku kitengo cha kiufundi kikitishia kujiuzulu na ligi kuu ikishikilia kidete kwamba kama watobadili uamuzi wa kuahirisha ratiba yao nzito, mambo yamegeuka na hii leo mambo yalikuwa nywee bila bugdha zozote, na kocha aliridhika na alichokiona kambini.
Nimefurahia kwa sababu wachezaji wote wale tuliwajumuisha wameweza kufika isipokuwa wa Sofapaka, na unavyojua wanacheza Tunisia on Sunday, kwa hivyo hawakuwa kwa programu yetu ya hii wiki.
Na huku timu hii ikitarajiwa kufanya mazoezi siku 5 hivi Namibia, kocha Zedekiah Zico Otieno sasa anataka bodi inayosimamia timu hii kuhakikisha kwamba wachezaji wa Sofapaka wamejiunga nao nchini Namibia.
Baada ya mechi yao ya Tunisia waweze kuwa airlifted immediately mpaka Namibia. Kwa hivyo by Tuesday na hope tutakuwa nao.
Aidha, Zico amekiri kwamba atabadili mfumo wa ugenini dhidi ya wenzao Palancas Negras.
Apart from physical preparation, kuna ile mental preparation, na hiyo ndio aspect ile tutafanyia kazi sana tukienda huko Namibia kwa kambi yetu ya mazoezi.
Harambee Stars iko katika nafasi ya pili katika kundi la J linaloongozwa na mahasimu wao wa jadi Uganda Cranes. Angola iko katika nafasi ya tatu, ilhali Guinea Bissau inafunga udhia katika kundi hili. Harambee Stars itakosa huduma za kipa Arnold Origi na McDonald Mariga aliyekula njano mbili. Hassan Juma, KTN Michezo.